Kwa hiyo mimi nikushukuruni na bado naibaki na imani kwamba mtasimamia kikamilifu viapo vyenu. Kiapo kinatosha kwa mwongozo wa kazi. Kwa hiyo pamoja na mambo mengine na saha zangu kwa mwanzo kabisa, mkasimame kwenye viapo ambavyo mmekula. Swala la nidhamu, kapteni, linahitaji kusimamiwa very effectively. Na katika hili nataka nionyeshe eneo moja tu, nataka ukaongeze nguvu. Nidhamu ya kazi, hasa kwenye uingiaji na utokaji kazini. Kasimamieni hilo. Nendeni kashirikianeni. Ili tufanye kazi na tulete matokeo, lazima tukashirikiane. Shirikianeni na wakurugenzi wote, asiachwe mtu nyuma, na kila mtu akapewe jukumu lake kulingana na idara anayoiongoza. Lengo tukafike tunakotakiwa kufika. Hizi ni nafasi ambazo Mungu anatupa, mamlaka zinatuamini, tunatakiwa tukazisimamie. Kwa lazima tukaheshimiane. Mambo mengine tuyaache nje. Tukiingia ndani, mimi waziri, wewe katibu mkuu, yule naibu katibu mkuu, wale wakurugenzi na wale pale ni watendaji. Vyeo visitupandishe mabega. Kazi inaenda kama ilivyo, hakisimami kitu. Spidi ndo ile ile, kafanye. Na mimi you have all my blessing, kafanye. Pakufukuza fukuza, pakuonya onya, pakupongeza kapongeza. Mimi wala sina tatizo, lakini naomba nitoe msisitizo, asije akadhulumiwa mtu, asinyanyasike mtu, na kila mtu afanye kazi kwa furaha. Na kuahidini tutaendelea kushirikiana na kufanya kazi kwa pamoja mpaka siku ambayo Mwenyezi Mungu atasema wewe umekoma hapa, atashika mwingine na safari itaendelea.
Mshukuru sana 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 Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kuendelea kuniamini kunipa dhamana kubwa kama hii ambayo inategemewa kutoa matunda makubwa baadaye. Kwa hiyo hili ni jambo kubwa, na nachukua fursa hii kumshukuru na kumwahidi kwamba sitomwangusha hata siku moja katika jambo hili. Lengo la kikao hichi ni kukabidhi hizi ofisi mbili au kubadilishana hizi ofisi mbili, ya Katibu Mkuu Wizara ya Uchumi wa Buluu na Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Uchumi wa Buluu. Kwa hiyo Katibu Mkuu Wizara ya Uchumi wa Buluu ni mimi na Dr. Aboud Suleiman Jumbe, na Naibu Katibu Mkuu ni Katibu Mkuu sasa hivi mpya Hamis Suleiman Mwalimu na ndugu yangu hapa Zahor, ambao wameshakabidhiana na kitendo hicho kimepita. Kwa hiyo hiyo sasa hivi imebakia kuwa ni historia ambayo imeshaandikwa. Swali muhimu, nini kinakuja mbele yetu? Nadhani hicho ndo kitu muhimu sana, kwamba tumeshakabidhiana ofisi, what next? Kwa hiyo kinachofuata sasa ni kuchapa kazi kuhakikisha kwamba yale malengo ya sera ya uchumi wa buluu ambayo hayajakamilika yanatakiwa kukamilika kwa wakati na kama inavyotakiwa na kwa haraka sana. Kazi yetu iliyopo sasa hivi ni kushirikiana kuhakikisha kwamba zile blue economy aspirations zinatimia kwa haraka. Na hapa napenda ni bold kabisa, nipige mstari kwa haraka na efficient. Hilo halitakuwa na mjadala. Kwa hiyo nashauri wafanyakazi kuanzia wakurugenzi mpaka chini, hakikisha unafunga mkanda wa kiti vizuri kabisa, kwa sababu spidi haitakuwa ndogo. Na Wizara ya Uchumi wa Buluu malengo yake yanajulikana, yako yale ya muda mrefu, ya katikati na yale ya muda mdogo. Kwa hiyo tutahakikisha kwamba yale ya muda mdogo tunafikia haraka, baadaye tutakwenda hivyo hivyo mpaka tumalize.
Tujitahidi, hasa wateule wa Mheshimiwa Rais, tujitahidi kuheshimu nafasi ambazo tumepewa. Mheshimiwa Rais amesha kuteua wewe kwenye ile nafasi, kwa hiyo iheshimu, na kwenye kuheshimu ile nafasi ni kuitendea haki ile nafasi, na katika kutendea haki watendee haki wale wengine ambao unawaongoza. Kwa hiyo tutende kazi zetu tu kwa haki, tutende kazi zetu kwa kuheshimu nafasi ambazo tumepewa.
Mafanikio yoyote yale Ya utekelezaji wa ajenda yetu iliyoasisiwa na maono, ahadi na maelekezo ya Mheshimiwa Rais wetu, Ilani ya Chama cha Mapinduzi, Dira ya Maendeleo mwaka 2050, Mpango wa Maendeleo wa Zanzibar ZADEP, Sera ya Uchumi wa Buluu, Sera ya Uvuvi, mikakati yake, sheria na miongozo mbalimbali hayawezi kuja kama hatutakuwa na uzalendo wa kweli, umoja, upendo na moyo wa kuheshimiana na kushirikiana katika misingi ya utu, ubinadamu na kustahamiliana. Yote hayo yakiongozwa na sheria na taratibu zote husika. Washukuru sana wafanyakazi wote wenzangu katika ngazi zote za utawala, uendeshaji na sekta kwa miaka hii mitatu safari yetu ya pamoja. Kwa pamoja tumeijenga wizara yetu na kwa nguvu na jitihada zenu nyinyi wafanyakazi. Ninaamini tumeinyanyua zaidi hadi tulipofikia ajenda yetu ya uchumi wa buluu. Tumepita kunako changamoto na fursa mbalimbali. Nyinyi wafanyakazi ndio wenye nguzo ya ufanisi wa wizara hii. Nyinyi wafanyakazi ndiyo matokeo chanya ya sura ya wizara hii. Ninawaomba kwa moyo dhati kabisa tena tuwaunge mkono kwa pamoja Kapteni Hamadi na ndugu yetu Zako, tuwasaidie kwa moyo wa uzalendo ili nao wamsaidie Mheshimiwa Waziri katika kufikia malengo ya wizara yetu.
Nafahamu Mheshimiwa Waziri umekuja na kasi mpya, lakini na captain naye kama jina lake linavyosema captain, kwa hivyo najua mchaka mchaka utakuwa upo kweli hapa, lakini tupo tayari kupokea na kuendelea nao. Yale ambayo katibu mkuu anayeondoka ameacha pia, tutaendelea na miongozo yake na naamini tuna mengi sana ya kujifunza kutoka kwake bado, lakini vile vile maeneo ambayo tutakuwa tunahitaji mashauri kutoka kwake. Kwa hivyo wewe katibu mkuu, lakini na katibu mkuu Shibu vile vile, msituchoke pale ambapo tutakuwa tunagonga katika milango yenu na kuomba mtuongoze katika njia ambayo tunategemea itatupeleka mbele.
Mpenzi mtazamaji, tunakuomba kutusapoti kwa kubonyeza alama ya kengele kusubscribe chaneli yetu ya JUU Media.